Rara nayenino.
Oh, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Matabolo embuku naji Enooyasat. Fungua katika kitabu cha Matendo 2:37. Oh, hakuna, sijachelewa nikiwa nawe, sijachelewa nikiwa nawe.
Sijachelewa,
Oh, nikiwa nawe sijachelewa. Oh, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe.
sijachelewa,
Haleluya. Oh, nikiwa nawe maisha, nikiwa nawe sijachelewa.
nikiwa nawe sijachelewa, oh, sijachelewa.
Oh, nikiwa. Haleluya. Okay. Ayieu ake nikisum embuku naji Enooyasat Orkipaareta. Ayieu ake naimaki engolon ororei le Nkai tendorropo. Nejoki Petro okulikae kipaaret, kaa naa kias ilalashera lang? Nejoki Petro ninche, etentutu pooki tung'ani, neibatisai pooki tentae tenkarna e Yesu Kristo pee epalikini ntae ing'ok inyi, naa ing'amumu enkishorunoto enkiyang'et sinyati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kayieu naimaki tendorropo, metii naa likae tung'ani ambaye anaweza nisaidia tuongee lugha zote. Sawa. Tenakata nji. Negira aiteng'enisho tiatua umata sapuk. Tenisum tiatua Bibilia oleng, naa ore tidia kata arashu toonkolong'i naatulusoitie, naa irkurusedini are ake etaasaki ootajeutua iltung'anak, naa ina rekod eetae mpaka saa hii. Eton eitu etumi tiatua elikioroto ele rorei le Nkai enjeunoto natajeutua iltung'anak kumok tenakata nchi alang tina rishata apa. Petro alihubiri, ore peihubiri Petro nejeu iltung'anak 3,000 apa ina kata. Ore tina rishata ake nitoki Sitifano aobiri ororei le Nkai. Nejo Bibilia, ore ake peeremi ororei iltauja lenye, nedumakino ninche Sitifano neer osoit ometua. Kubali neno la Mungu na kulipokea kama wako, ni lazima maisha yako kuna kitu kitabadilika. Maandiko inasema ya kwamba wakati Petro alipokuwa akieneza neno la Mungu, watu waliposikiza kwa makini, kuna watu ambaye neno la Mungu iliingia mioyoni mwao, na ndipo wakauliza Petro akasema ya kwamba sasa kwa kuwa hili neno imeingia mioyoni mwetu na tunasikia kutetemeka, tunasikia uchungu mioyoni mwetu, sasa tufanye nini? Petro akamwambia ya kwamba hakika kama neno la Mungu imewachoma mioyo, hasa kile ambacho imebakia kwa kila mtu ni atubu dhambi ili asamehewe dhambi. Anaposamehewa dhambi, unapokea msaada ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo neno la Mungu inapoingia maisha ya binadamu, ni lazima kuna vitu ambavyo vitabadilika. Ikiwa unasikia neno la Mungu kila wakati, lakini kuna vitu ambavyo bado havijabadilika katika maisha yako, ndugu yangu, be careful. Na ndipo ikasema ya kwamba katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 11 inasema ya kwamba neno la Mungu ishukavyo, anasema ya kwamba kwa mfano mvua inaposhukia ardhi ni lazima itoe mimea, na itakasema ya kwamba sababu ni lazima italeta mabadiliko katika maisha ya binadamu. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo penda neno la Mungu, na unapopenda neno la Mungu, pokea neno la Mungu, mpe nafasi. Inasema katika kitabu cha Warumi 4:12 inasema ya kwamba ati neno la Mungu ni uhai na ni upanga ukatao kuwili, tena Inatambua mawazo na inagawanya nafsi na roho, neno la Mungu. Kwa hivyo kile ambacho imetuleta hapa, juzi Jumanne nilizungumzia nguvu zilizo katika sifa, na tukaielewa ya kwamba kumbe wakati tunapomsifu Mungu kuna vitu viwili ambavyo vinaingia katika maisha yetu. Ya kwanza ni lazima kuna mioyo zitajazwa na furaha, ni lazima kuna mioyo vitabadilishwa vitu ambavyo viko ndani yao. Ya pili ni lazima Mungu ainukie maadui wetu tunapomsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo neno la Mungu ina maana na ina dhamana na ni lazima, haiwezi kutuacha vile tulivyo, lazima ibadilishe kitu. Alafu unapobeba neno la Mungu, sikiza hii, unapokuwa mbebaji wa neno la Mungu, neno la Mungu litakapoingia ndani yako, ni lazima kuna vitu vitakaoinisha, kwa sababu neno la Mungu ni kama randa, inakutengeneza. Kama ulikuwa hujui kuongea, neno la Mungu itakapoingia ndani yako inakutengeneza, inakurekebisha jinsi ya kuongea, hata kula kwenyewe, kula chakula ya mwili. Neno la Mungu inatengeneza mtu. Mimi nikisimama mbele yenu sijasoma, nilikuwa mtu mbaya sana kwa mkuki, sijakanyaga shule. Na huwa ndio napenda kusoma kitabu cha Tito ambayo inasema ya kwamba wakati tulipokuwa hatumjui Mungu tukapoteza wakati wetu kwa upumbavu. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye hili neno bado halijamfikia, bado halijambadilisha, kama umesikia na neno la Mungu bado haijakuchoma moyo, rudi sana, kimbia, tafuta toba, maana unahitaji mabadiliko makubwa, na kile ambacho itakubadilisha ni neno la Mungu peke yake. Mtu aseme amen. Neno la Mungu unapoachilia katika maisha ya mtu, sikia, siku moja Mungu akamtokelezea mtu anayeitwa Ezekieli, akamwambia ya kwamba katika maono, akamwambia tazama hili bonde, nejo king'urai ena gumoto, kanyoo idolita? Nejo adolita loik oibor otoito looltung'anak loompukunot, pengine kulikuwa na wanyama, kulikuwa na umbwa, kulikuwa na ndovu, loik otoito otii engumoto. Nejoki Olaitoriani ninye, paake amaa amu ainepu kidimayu? Nejoki iyiolo iyie Olaitoriani. Nejo Biblia, nejoki iroro naa ororei teshumata kulo oik. Nejo Biblia nitashe Ezekieli. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa 5, maandiko inasema ya kwamba Ezekieli akasimama na akanena na mifupa, akamwambia, enyi mifupa mliokauka, sikieni neno la Mungu na uhai iingie ndani yenu. Maandiko inasema ya kwamba niiter iloik aigurakino more kanyoo etoning'o loik otoito ororei lenkai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nejo nigurakino oloito oloito. Ore baada ina nejing emorloshi, nejing inkiri, nejing olchoni, nitoki ajoki yang'aki ororei lenkai. Ikawa na pumzi kwa sababu neno la Mungu. Kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 nejo ore ororei lenkai pookin naa Enkai nayawua. Nejo neeta tipat tenkishui e pooki tung'ani. Nejo peetum oltung'ani atosidana, peetum atosidana, peetum atabai, peetum atisipai tororei lenkai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unahitaji kukua, basi tulia, neno la Mungu ikurande, neno la Mungu ikutengeneze. Unataka kuwa mchungaji? Tulia, neno la Mungu ingie ndani yako kwa wingi. Paulo akasema ya kwamba na neno la Mungu liingie ndani yenu kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha neno la Mungu katika maisha ya Mkristo ina sehemu kubwa. Unahitaji neno la Mungu katika maisha yako. Yesu Kristo alipotokewa na shetani, alipokuwa ametoka kufunga, Alimjaribu mara nne, na kile ambacho imemsaidia akashinda, anamwambia kimeandikwa kwa neno la Mungu. Anamuuliza mwingine ingine tena, anamwambia kimeandikwa. Ukisoma Luka 4:4 anamwambia kimeandikwa. Kwa hivyo kuna kitu ambacho haiwezi hata bahari ile maji unaona vile inaruka, haiwezi hata siku moja. Kuna mahali ambayo neno la Mungu imesema ifike na haiwezi ikapita hata siku moja, maana neno la Mungu lina nguvu. Bahari ile hata iwe na hasira, hata ichukue mtu, wewe mwenyewe tunaendea huko ndani, ukiendea huko itakubeba, lakini ukisimama kwa mipaka ambaye neno la Mungu limemwambia kwamba isipite, haiwezi ikapita hata siku moja, kwa sababu inatii neno la Mungu. Kuna kero ningo ninche nerem ilorere tauja. Nejoki Petro okulikae kipaareta, kaa naa kias lalashera lang? Amaa amu kitoning'o ele rorei le Nkai nesipa, kaa naa kias? Nejokini erindutu piitumoki iyie atang'amai enkishooroto enkiyang'et sinyati neibatisai intae. Nilikuwa naongea na ndugu mwingine. Naikilikuan oltung'ani swali naara uni naagol